E bwana, mambo vipi? Hope you good kabisa popote pale ulipo. Karibu sana ndani ya Gossip Trending Media, ikiwa ni sehemu pekee kabisa ambayo inakupatia information zote zinazohusiana na masuala mazima ya burudani, entertainment information. Hapa ndio sehemu pekee ambako unaweza kuzipata hizo taarifa zote, ikiwa ni trending za masuperstar ndani na nje ya Tanzania. So cha muhimu ni kuungana na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata update mara tu tunapokuwa tunaangusha na kuziweka taarifa hizi katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Chris JR all the way kutoka hapa GTM. Kikubwa ni kuungana na sisi ili kuendelea kupata taarifa. Moja ya taarifa ambayo tunayo leo kupitia Gossip Trending Media ni story ambayo inahusiana na female artist ambaye anatokea hapa hapa 255. Yeye anaitwa Zuhura Osman Sudi maarufu kama Zuchu. Of course amekuwa ni artist ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania kwa upande wa music, kwa maana ya kwamba amekuwa ni msanii ambaye anaachia hits kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo, na amekuwa na aina fulani vya kuachia ngoma ambazo zinakuwa ni club banger, na kwamba kwa maana ya kwamba amekuwa akiachia ngoma ambazo zinachezeka, yani zile ngoma ambazo ukipiga hivi wale wanangu wa club wanakuwa wanaelewa ambacho anazungumzia. So aina hiyo ya mziki ndio ambayo ameamua kutune nao sasa hivi. Tumeona toka alipokuwa ameachia ngoma ya Chapati, akaja akaachia kitu, tumeona ngoma kama Siji, na tumeona sasa hivi yupo kwenye ngoma ambayo new track ambayo inaitwa of course inaitwa Attention ambayo yuko na Whozu, lakini pia kuna new track ambayo pia ameiachia. So unakuja kuona kwamba mfululizo wa uachiaji wake ngoma upo kwa mtindo huo, ni ule ambao unachezeka. Hata ukipita kwenye TikTok utaweza kuona kuna challenge fulani ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini Zuchu yuko tayari amesha tangaza ujio wa albamu yake mpya, na hiyo inaenda kuwa albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya muziki ambayo alianzisha since ilikuwa 2020 mara baada ya kuweza kusainiwa katika lebo ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. So kwenye hiyo collaboration Zuchu ndio ambayo iko on process na tayari mambo yanazidi kufanyika kwa ajili kuhakikisha kwamba lini ambayo project hiyo inaweza kuachiwa na watu ili waweze kusikiza, mashabiki wa Bongo Flava waweze kusikia mziki mzuri. Zuchu amekuwa ni msanii ambaye of course ni kivutio cha watu wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu amekuwa ni msanii mwenye kusema kwamba anayefanya watu wengi wazidi kusikiza mziki wake, kwa sababu anaenda na jinsi dunia inavyozidi kwenda, kwa sababu before tuliona akiwa anaachia ngoma fulani hivi ambazo zinakuwa za kusikilizika, lakini this time anaachia ngoma ambazo zinachezeka. So shout out kwa female artists from WCB for that. Lakini issue ambayo niko nayo kwenye Gossip Trending Media ni issue ambayo inaonekana kuna moja ya agenda, moja ya issue ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia moja ya rapper ambaye anafahamika kama Wakazi. So kuna vitu ambavyo walikuwa azino kwamba Wakazi amekuwa ni mtu ambaye anakosoa kosoa. Sasa ndio niliona kipindi ambacho Diamond Platnumz aliahidi kwamba anakuwa tajiri namba moja duniani, akaja Wakazi akaja akapinga tena. Kwa hiyo amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anazua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Zile mada ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, ye huwa anazianzisha kwa namna moja nyingine. Leo huwa anazitengenezea yaani bana agenda, anatengenezea kama competition fulani, agreements fulani hivi kuhakikisha kwamba watu wanaleta mijadala fulani mizito kwenye ili kuleta tu mtafaruku katika kiwanda cha music, kwa maana ya kwamba game inakuwa inachangamka. So bwana mwanadada kutokea Tanzania ambaye ni Zuhura Osman Sudi maarufu kama Zuchu, yeye alikuja kumjibu Wakazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuja kucomment juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa, na hiyo comments yeye akaja kui screenshot zile akaja kuipost kwenye Insta story yake. So mimi nitakusomea comments ambayo aliandika Zuchu na Jinsi ambavyo alivyoweza kumkebei, jinsi alivyoweza kumchana moja kwa moja Wakazi, jinsi alivyoweza kumrespect, kumdisrespect. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vimekuwa vimeandikwa kwenye hii post ya kwake Official Zuchu ambayo alikuwa ameipost kupitia Insta story yake. So bana, tuenze tukasome au nikakusomee kile kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa. Ni Official Zuchu, ilikuwa ni dakika 30 minutes zimepita. Alimtagi Wakazi akaweka pin, kwa maana kwamba ile emoji ya pin, akaandika "Pin the comment, you needed it for your 2 minutes of fame." So comment yake Zuchu yeye aliandika hivi: "Nimeona nije kukuandikia hapa, mara nyingi nimekutana na wewe, all I showed was poor respect. Huwa na kutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Mijadala inayozuka mitandaoni has nothing to do with me. Kwa nilipo sina haja ya kuvunjia heshima mtu yoyote. Nadhani unaona tu bila ulazima kulazimisha kuwa hater. Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kukemea nilipoona tu niliona lini unajua. Naje huyo kijana alianika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mitandaoni ili.